أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فaz المتقون. Zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia katika siku ya leo tukawa ni wenye kuhudhuria sehemu kama hii kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile sitakuwa ni mwenye kusahau kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi ambaye ametupa mwongozo ambao mtu akiuchukua basi atakuwa ni mwenye kufaulu dunia na akhera. Allah atujalie tuwe miongoni mwa hao inshallah. Ndugu zangu katika imani, leo tutaangalia katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala, aya mbili tatu, ili tuweze kuchukua mazingatio yaliyomo katika aya hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura Al-Hashr aya ya 18 mpaka ya 19, anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Zangu katika imani, katika aya hizi mbili Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha jambo ambalo ni kubwa sana, ndugu zangu katika imani, Akizingatia mja katika mambo haya atakuwa ni mwenye kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na asipozingatia katika mambo haya basi mja huyo atakuwa amepata hasara iliyo kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, Allah anawaita walioamini kwa sababu wenye imani ndio ambao wanaitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanatekeleza wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anawaita enyi mlioamini. Kwanza akawaambia walioamini, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana yafanyeni yale mlioamrishwa na muache yale mliokatazwa. Mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo akasema kwamba naiangalie nafsi imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Nafsi iangalie ni kitu gani ambacho imefanya katika mambo mema kwa ajili ya siku ya Kiyama, kwa sababu kule hakuna chochote ambacho kitaangaliwa, ndugu zangu katika imani, amali ambazo ni nzuri basi. Siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake isipokuwa ni yule ambaye atafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake uko salama, umefanya yaliyo mazuri, yule ndiye atafaulu. Kwa hiyo Allah anasema kwamba mwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nafsi iangalie ni kitu gani ilichotanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mema ambayo yatamfaa siku ya Kiyama. Mwanadamu anatakiwa aangalie sana katika matendo yake, kwa sababu ukishaondoka katika ulimwengu huu, ndugu zangu katika imani, ukishaingizwa katika kaburi, hapo ndio matunda ya amali zako nzuri zinaanza kuonekana, au matunda ya amali zako mbovu yanaanza kuonekana katika kaburi, kwa sababu ndiyo sehemu ya kwanza kuelekea akhera. Ndugu zangu katika imani, kama umezembea katika ulimwengu huu, ukifanya jambo lolote la kheri, ukishaingia kaburini mambo yamekwisha. Kile ulichokuwa nacho kama ni kidogo, ndio hicho hicho ambacho kitakusaidia. Kama huna, ujue kwamba ndio umeshaangamia tayari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi kati ya wanadamu, hasa Waislamu walioghafilika, anajua kwamba mimi nikifa nitaombewa na Waislamu, kisha nitaokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla ya ndugu katika imani, hiyo dua ni ziada katika yale uliyoyafanya wewe, ni ziada ambayo inapatikana kwa Waislamu wenzako kuombea wewe, ili Allah azidi kukufanyia wepesi katika yale ambayo umeyafanya katika dunia hii. Lakini utakuta mtu hana lolote katika mambo mema, ndugu zangu katika imani. Kisha akaendelea asema kwamba mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika Allah ana habari na yale mnayoyatenda katika ulimwengu. Kama umefanya amali nzuri, Allah ana habari nayo. Umefanya amali mbaya, Allah ana habari nayo. Ukafanya kubwa, ukafanya ndogo, Allah ana habari na yale ambayo mnayatenda katika ulimwengu huu, ndugu zangu katika imani. Lakini kwa masikitiko yaliyo makubwa, ndugu zangu katika imani, wengi katika Waislamu wameghafilika kabisa. Utakuta Muislamu hata swala hangaiki nayo, anajinasibu kwamba mimi ni Muislamu, nimezaliwa ni Muislamu, baba yangu Muislamu, babu yangu Muislamu, ukoo wangu mzima ni Muislamu, lakini swala hana habari nayo kabisa, amali nzuri hana habari nayo kabisa. Sasa mtu wa namna hii atakuwa ni mwenye kupata hasara tena hapa duniani na huko akhera mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea Allah akasema kwamba na wala msiwe kama wale waliomsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah naye vile vile akawasahulisha Fanya matendo mazuri kwa ajili ya nafsi zao. Umemsahau Allah kwa maana gani? Kwa maana kwamba hukujishughulisha kabisa na yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hukufanya yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matendo mazuri. Wewe ukajishughulisha na yale yaliyo maovu yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukifanya hivyo na Allah anakusahulisha kufanya matendo yaliyo mazuri ambayo yanapatikana kwa ajili ya nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, ukishasahulishwa Allah anakujalia kwamba kwanza kwa ile sababu ya wewe kumsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile hukujishughulisha na amali nzuri ambazo zitakuokoa wewe na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile hukujizuia kufanya maasi ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maasi ambayo yatakuingiza katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa ndio umepata hasara kabisa moja kwa moja. Anasema Sufyan rahimahullah, kutokana na aya hii anasema nasu haqa Allah, hawa waja hawa wamesahau haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haki ya Allah ambayo anatakiwa aabudiwe pasina kushirikishwa. Wamesahau haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Allah akawasahulisha wao haki ya nafsi zao, kwa maana kwamba wewe ukimsahau Allah ukaacha kuyafanya yale ambayo yameamrishwa na Allah, basi na Allah anakusahulisha kufahamu haki ya nafsi yako ambayo ni kuyatenda yaliyo mazuri ili uweze kuiokoa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, kama nilivyosema kwamba kwenye kaburi ukishaingia ndio matunda ya amali zako zinaanza kuonekana. Katika kaburi utaulizwa ni nani Mola wako? Ni swali ambalo ni jepesi sana ndugu zangu katika imani, kwa akili ya kawaida. Hata kama mtu si Muislamu atakwambia kwamba Mola wangu ni Allah, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ametuumba sisi, anamjua hivyo. Lakini swali hili unaulizwa, jawabu litapatikana kutokana na matunda yaliyokuwa yamepatikana katika dunia hii. Kama wewe ulikuwa unamtambua Allah ndiyo Mola wako, ndiyo ambaye anakuendeshea mambo yako, ndiyo ambaye amekuamrisha kufanya yaliyo mazuri katika swala, zaka, hija na mambo mengine katika mambo mazuri, ukawa unatambua hivyo na unatekeleza, jawabu lako litakuwa ni jepesi. Utajibu kwamba Allah ndiyo Mola wangu, hakuna wasiwasi. Lakini wewe ulikuwa unakaa katika ulimwengu huu hufanyi lolote katika amali nzuri, ukiulizwa swali hilo huwezi kulijibu hata siku moja, huwezi kulijibu hata siku moja, ndugu zangu katika imani. Ukiulizwa nabii wako ni nani, anajulikana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Muislamu ambaye alikuwa hashughuliki na yaliyo mazuri katika ulimwengu huu hawezi akalijibu swali hilo, ndugu zangu katika imani. Sio kadhani ukishafika sehemu hiyo kuna ujanja kama vile watu wanavyofanya katika ulimwengu huu. Hakuna ujanja katika kaburi, ndugu zangu katika imani, kwa sababu walioko pale ni wale waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni waaminifu kweli. Utakuja kuwaona huko mbele inshallah, kama Allah atatufikisha katika siku kama hiyo. Kwa hiyo inatakikana ndugu zangu, kila Muislamu ajitahidi kufanya amali iliyo nzuri, aichunguze nafsi yake kila mara akikaa, aangalie kwamba nimetenda nini katika matendo mazuri, aihesabu nafsi yake kama anavyosema Ibn Kathir rahimahullah katika aya hii, anasema kwamba hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihesabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa, kabla haijafikia wakati wa hesabu, daftari lako kuhudhurishwa mbele yako, kuangaliwa kwamba umefanya nini. Anza wewe kuiangalia nafsi yako umefanya nini.
Ang nag-iisa
Kwa Kwamba nimetenda nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mazuri. Kwani anasema kwamba angalieni ni kipi ambacho mmehifadhi kwa ajili ya nafsi yenu. Umelimbikiza nini kwa ajili ya nafsi yako katika mambo mazuri? Umefanya kitu gani ambacho kitakuwa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yaliyo mazuri? Sadaka umetoa hata riali moja. Swala umeswali swala zote tano kwa wakati wake. Umeamrisha yaliyo mazuri, umekataza yaliyo mabaya. Tuzihesabu nafsi zetu ndugu zangu katika imani kabla hatujafikia sisi kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani inatakikana kwa mtu ambaye ana akili iliyotimamu awe ana muda katika siku akikaa akihesabu nafsi yake, akiangalia nafsi yangu imefanya nini katika mambo mazuri. Anasema kwamba awe mja ana muda katika siku anakaa anaihesabu nafsi yake kama vile mtu anavyokaa anamwangalia rafiki yake ambaye anafanya kazi pamoja naye, anafanya uchunguzi kwamba huyu ninayefanya kazi naye ana tabia gani, naweza nikakamiliana naye katika mambo yangu yakaenda vizuri. Kwa hiyo unatakiwa nafsi yako iangalie zaidi kuliko unavyomwangalia rafiki yako. Lakini tulio wengi tumeghafilika ndugu zangu katika imani. Tumeghafilika sana katika mambo kama haya. Kwa sababu gani? Ingekuwa hatujaghafilika, ingekuwa kila siku mtu anakuwa anajihesabu amefanya nini, tena kwa kila siku. Mbona katika shughuli zetu zingine tunaangalia tumefanikiwa kiasi gani? Mtu anafanya biashara, lazima atakaa mwisho wa mwezi labda anakaa anaangalia nimefanya nini, biashara yangu imeendaje, wapi nimekwama, wapi kuna tatizo. Kama kuna mfanyakazi mzembe anamuondoa anamweka mwingine, kama kuna bidhaa nyingine haitoki anabadilisha nyingine, kwa sababu anajua kwamba nisipofanya mahesabu haya mimi nitakuwa ni mwenye kupata hasara kila siku. Lakini hii ni biashara ambayo unaifanya katika dunia hii. Je, nafsi yako ambayo ukiwa umefanya mazuri ndio umefaulu moja kwa moja milele na milele, na ukiwa ni mwovu basi utakuwa umepata hasara milele na milele. Kwa nini tusihesabu nafsi zetu zaidi kuliko tunavyohesabu mambo yetu, ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa aihesabu nafsi yake, ndugu zangu katika imani. Anasema Maimun ibn Mahran, anasema la yakunu ar-rajulu min al-muttaqin hatta yuhasab nafsahu ashaddu min muhasabatin sharikihi. Anasema kwamba hawe mtu ni mcha Mungu mpaka ifikie anaihesabu nafsi yake zaidi kuliko anavyomwangalia rafiki yake katika shughuli zao. Mtu aliye mcha Mungu anaihesabu nafsi yake, ndugu zangu katika imani. Kama amefanya taksiri katika baadhi ya mambo, uzembe katika baadhi ya mambo, anajuta, anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi utakuta hata swala ya alfajiri hajaswali kabisa, adhuhuri hajaswali kabisa, ametoka anaswali Ijumaa basi, na inawezekana alasiri inakuja haswali, hana sababu yoyote ambayo inayofanya asiswali, au anaswali kwa wakati akipata muda, akiwa na shughuli zake hangaiki. Kienda hivyo, wallahi utaangamia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima utaangamia ndugu zangu. Katika kuhesabu nafsi, anatakiwa mtu aangalie katika chumo lake ni cha halali, mavazi yake, kinywaji chake, na kila kitu, maisha yako yote.
Yanaenda anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, au unachanganya yaliyo halali na haramu ukiwa unafanya kazi, kwa sababu wengi katika nyinyi ni watu ambao wanafanya kazi. Je, katika kufanya kazi kwako huko, muamala wako na tajiri unaenda vizuri? Hakuna ghishi katika kazi yako? Hakuna udanganyifu wa aina yoyote katika kazi yako? Hivyo inawezekana unatumwa peleka mzigo sehemu fulani, haufiki salama, unapungua, unapunguza, nasema kwamba nipate cha juu, na kweli utakipata cha juu, lakini cha kukuingiza katika moto wa Jahannam, kwa sababu haki si ya kwako. Kwa hiyo vitu kama hivi, ndugu zangu katika imani, nitakiwa tuvitangulize mbele, ili ukitaka kujikoa basi ukumbuke kwamba hapa naenda si sawa sawa, unarudi nyuma, unakuwa salama. Lakini walioghafilika, ndugu zangu katika imani, wallahi hawana hilo, kwani wakiangalia walio wengi watu wanafanya kazi ambayo ni haramu, riba. Mtu ajihesabu katika nafsi yake kwamba je, riba itanipeleka wapi? Tena riba ni jambo ambalo ni hatari. Hiyo ni vita ambayo imeitangaza pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanauza vitu ambavyo ni vya haramu kama mapombe, wanawake wanajiuza. Tena anaulizwa kabisa, mwanamke anaweza akasema kwamba hii kazi ninaifanya mimi hii ndio nategemea mimi na familia yangu na watoto wangu na wasomesha kwa ajili ya kazi hii. Subhanallah, kazi ya haramu kabisa, mbaya, lakini hawezi akajihesabu katika nafsi yake kwamba riziki inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima nifate mstari anayotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutokana na kwamba watu wameghafilika, watu wameacha kuziangalia nafsi zao, ni kipi ambacho imetanguliza kwa ajili ya kesho, ndio maana wanaingia katika vitu kama hivi, wanamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabisa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mtu kuihesabu nafsi yake kuna maneno mazuri alisema mtu mmoja kumwambia Bakr ibn Abdullah, akamwambia kwamba hebu nifahamishe mimi ucha Mungu, unyenyekevu ni kitu gani? Akamwambia, idha raaita man huwa akbar minka, ukimwona mtu ambaye ni mkubwa kuliko wewe kiumri, sema hivi, sabakani ila alislam wal amal salih huwa khairu minni. Akamwambia kwamba ukimwona mtu aliye mkubwa kuliko wewe katika umri, sema maneno haya, amenitangulia mimi katika Uislamu. Huyu mtu mkubwa amenitangulia mimi katika Uislamu na amenitangulia katika kutenda matendo yaliyo mazuri, huyu ni kheri kuliko mimi. Ndio kuihesabu nafsi, ndugu zangu katika imani. Ukaona mzee mzima mathala kama shekhe wetu hapa na wengine, ukimwona sema amenitangulia katika Uislamu na amenitangulia katika kutenda yaliyo mazuri, huyu ni bora kuliko mimi. Ndio kuhesabu nafsi. Na akaendelea akasema, wa idha raaita man huwa asghar minka, na ukimwona aliye mdogo kuliko wewe, kijana mdogo kuliko wewe, sema maneno haya, asema kwamba sabaktuhu ila dhunub fa huwa khairu minni. Ukimwona kijana aliye mdogo, sema huyu mimi nimemtangulia katika madhambi, yeye ni bora kuliko mimi. Wallahi, ukisema maneno hayo, haya ni maneno ya mcha Mungu. Hapo ndio kuihesabu nafsi sawa sawa. Aliye mdogo wewe umemtangulia katika kutenda madhambi, huwezi ukasema nimemtangulia katika mambo mazuri. Hapana. Unyenyekevu ulio sawa sawa, kwamba huyu mimi nimemtangulia katika madhambi, huyu ni bora kuliko mimi. Kuhesabu nafsi, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo linatakikana kwa kila Muislamu. Wangapi katika Waislamu wanadai kwamba ni Waislamu, umri wao uko juu ya miaka 50, hata siku moja hajawahi kusujudu, hata siku moja kusujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hajawahi kuswali hata siku moja. Hata siku moja hajawahi kuswali, ndugu zangu katika imani. Na ukimuuliza anasema mimi ni Muislamu. Utaingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ya namna hii wapi na wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, kila Muislamu anatakiwa aihesabu nafsi yake ili awe ni katika wacha Mungu. Kisha kuna siku moja Hasan al-Basri aliulizwa na mtu mmoja, akamwambia kwamba ma sirru zuhuduka fi dunia, hivi una siri gani wewe katika kuipa nyongo dunia? Wewe unaipa nyongo dunia sana, una siri gani? Ni kitu gani ambacho kinakupelekea mpaka uipe nyongo dunia? Watu tunaitafuta dunia, tunakimbia huku na huku, hatulali, hatusimami wala hatufanyi mambo mengine. Mbona unaipa dunia nyongo? Una siri gani? Katika maneno yake aliyazungumza akasema hivi: alimtu bi anna amali la yaqumu bihi ghairi. Akamwambia kwamba mimi nafahamu hakika amali zangu, matendo yangu ambayo nayafanya, ambayo natakiwa niyafanye, hawezi akasimama yeyote kunifanyia matendo hayo. Ndio maana najishughulisha kuyafanya hayo matendo. Kama ni swala, hakuna yeyote ambaye ataniswalia mimi. Mimi nitakiwa niswali swala zote tano, hakuna mwingine ambaye anaweza akanifanyia hivyo. Kama ni sadaka nitakiwa nitoe mimi, kama ni hiji nitakiwa mimi, kama ni zaka ni mimi, na amali zingine nyingi. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama kunifanyia, nitakiwa mimi niifanye. Ndio maana najishughulisha kufanya amali hizo. Akaendelea akamwambia, waalimtu anna almaut, kwamba nimefahamu ya kwamba mauti yantadhiruni, mauti yananisubiria mimi, mauti yananisubiria mimi. Fa'adatu azad liqai llahi, akasema kwamba ndio maana najitahidi kuiandaa zawadi kwa ajili ya kukutana na Mola wangu. Mauti yanamsubiria, yanamsubiria wapi haijulikani. Sehemu yoyote ile unakutana nayo unaondoka. Ndio maana alikuwa anajitahidi kutengeneza zawadi ambayo ataenda nayo akakutana na Mola wake. Ukisema mimi muda bado, wewe unajua unaondoka lini? Muda bado unaondoka, kuna lolote uliolifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inatakiwa ndugu zangu tukiimani, kila siku mtu aihesabu nafsi yake, iangalie, nimefanya nini? Nimefanya kheri gani? Nimefanya lipi ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Au nimefanya lipi ambalo linamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala ili niweze kutubia? Ndio kuhesabu nafsi, ndugu zangu katika imani. Utakuta mtu anaweza akafanya madhambi makubwa yanahitajia toba, kutokana na kwamba haihesabu nafsi yake, anakaa na dhambi ambalo hajalitubia. Hujatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usamehewe, unakaa nalo kwa sababu gani? Ukai kuweza kuhesabu nafsi yako. Ndugu zangu, sisi tumeumbwa kwa ajili ya kufanya matendo mazuri. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anatuambia kwamba hajaumba majini na watu isipokuwa ni kwa ajili ya ibada tu. Na Allah anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ameumba mauti na uhai ili atupe mtihani tu kwamba ni nani atakuwa ni mzuri wa matendo, nani ambaye atakuwa na matendo mazuri ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kazi tuliyoumbiwa ndugu zangu katika imani. Ndio maana uhai ukawekwa kwetu sisi na mauti. Kazi ni hiyo tu. Haya mengine ni sababu ya wewe kuweza kutenda yaliyo mazuri na kuyakwepa yaliyo mabaya, lakini haswa kazi yako ni kutenda amali iliyo nzuri. Angalia Allah alivyokuwa na huruma. Hata hiyo kazi unaifanya maadamu ni ya halali, unahesabika wewe uko katika amali nzuri na unapata ujira mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lipi ambalo mtu analitaka ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo tunatakiwa ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu akikaa aihesabu nafsi yake kwamba imetenda nini, imefanya nini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno ameyazungumza Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika abiati nyingi. Miongoni mwa abiati hizo akasema kwamba la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha, hana nyumba mja, mtu hana nyumba baada ya kufa kwake ambaye atakuwa ni mwenye kukaa, illa allati kana qabla al-maut yabniha, isipokuwa ni ile nyumba ambayo kabla yeye kufa aliijenga. Mtu hana nyumba ambayo ataishi huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufa, isipokuwa ni ile nyumba ambayo yeye aliijenga kabla ya nini? Kabla ya mauti. Huna sehemu katika pepo ya kuweza kupumzika kwa usalama isipokuwa ni sehemu ambayo uliitengeneza wakati uko duniani. Hakuna kutegemea kwamba nife nitakuja kuombewa niweze kuingia katika pepo. Kwa umepata hasara, hasara iliyo kubwa ndugu zangu katika imani. Akasema fa in banaha bi khairin, ikiwa hiyo nyumba aliijenga ni ya kheri, asema kwamba taba maskunuha, ile sehemu yake ya kukaa itakuwa ni nzuri. Fa in banaha bi sharrin, ikiwa alijenga nyumba ambayo ni ya shari, anasema khaba baniha, sehemu yake hiyo ya kukaa itakuwa mbovu. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wanadamu au Muislamu ajitahidi kutengeneza makazi yake ya peponi hali ya kuwa yuko katika dunia hii na anaendelea na uhai ambao amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ama katika kipengele cha mwisho ambacho nikusudia kwamba tukumbushane, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun.
Katika aya hii Allah anatuambia kwamba enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu, ziokoeni nafsi zenu na za watu wenu kutokana na moto. Katika kuiokoa nafsi, ukikaa ukaihesabu nafsi yako kwamba imetanguliza kitu gani kwa ajili ya kesho, utakuwa umeiokoa nafsi yako. Na vile vile na za watu wako, mke wako, watoto wako, ukawaandalia mazingira ambayo ni mazuri ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umewatengenezea njia ya kuweza kuokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani ukajitahidi katika kufanya yaliyo mazuri na ukaacha yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe utakuwa umeiokoa nafsi yako. Ukajitahidi kuwafundisha watu wako mambo ya kheri, watoto wako ukawaelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini. Kama unafahamu, kama hujui, ukamtafutia mwalimu ambaye anaweza akamfundisha mtoto wako au watoto wako mambo ya kheri, wakawa ni wenye kujua kheri, basi utakuwa wewe umeokoa katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani yako mengi sana ambayo inatakikana sisi tuwafunze watoto wetu, pamoja na kwamba utakuta watu wengine wanaona kwamba ni mambo madogo, hayana maana, hayana uzito wa aina yoyote, lakini mambo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia, miongoni mwa adabu ambazo zinatakiwa watoto wetu waweze kuzichukua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wake alikuja mtoto mdogo kuja kumtembelea shangazi yake ambaye alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule kijana chakula kikatengwa kwa ajili ya kula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakula na yule kijana. Kutokana na kijana alikuwa hajui mafunzo namna gani ya kula, akawa anakula vile alivyokuwa anafahamu yeye. Mkono wake ukawa unashika kila sehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake ndio mwenye kuongoza katika haki, akamwambia kijana, ya ghulam, ewe kijana, samillah, mtaji Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana sema bismillah, wa kul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia, wa kullu mimma yalik, na ule kilichoko mbele yako. Mambo matatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwelekeza kijana huyu ambaye alikuwa hayajui. Kwanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kuanza kula, jambo ambalo la sunna. Vile vile akamwelekeza kwamba ale kwa mkono wa kulia. La tatu akamwelekeza kwamba ale chakula kile ambacho kiko mbele yake, asitembeze mkono wake kila sehemu. Haya ni mafunzo ndugu zangu kiimani, inatakiwa sisi tuchukue mwongozo huu. Tunatakiwa sisi tule na watoto wetu tuweze kuwafundisha mambo kama haya. Lakini utakuta mtu anaweza akasema, ah, mimi siwezi kula na watoto bwana, wape wenyewe wale kule. Sasa angalia sasa wanavyokula, wanakula wenyewe kwa wenyewe, hawana mafunzo ya namna ya kula. Utakuta mtoto ameshika chakula kwa mikono yote miwili, yote miwili ameshikilia kila kitu, weka na mkono wa kushoto, weka na wa kulia, weka na wa kushoto, wa kulia, hajui chochote kinachoendelea. Lakini ungekaa na wewe ukamfundisha namna ya kula kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta mtoto anakuwa na adabu katika kula. Hata kama siku nyingine wanapatikana wageni watu wazima wakakaa nao, basi utakuta yule mtoto anakula kwa adabu ambayo ni hali ya juu sana. Kwa sababu gani? Amepata mafunzo kutoka kwa baba yake au kwa wazazi wake. Na mengi ambayo yanatakikana kufunzwa kwa mtoto Wa kiume na wa kike, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo inachotakikana, ndugu zangu katika imani, sisi tunatakiwa kwanza tuziokoe nafsi zetu, tujitahidi sisi katika kufanya amali nzuri, tuyaepuke yale ambayo ni maovu, tuyakimbilie yaliyo mazuri, alafu na vile vile na kuelekeza watu wetu, wake zetu wafanye ibada, wajistiri, na yale yote ambayo ni ya kheri wayafanye, na watoto wetu vile vile tuwaelekeze katika mambo ya kheri. Kama mtoto ni wa kiume anaenda mpaka anafikia bale, basi utakuta pale sasa yeye sasa anaingia mwenyewe katika majukumu. Wewe dhima itakuwa imeshaondoka sasa, kwa sababu yeye ni mukallaf. Akifanya ya kheri anaandikiwa thawabu, akifanya maovu anaandikiwa madhambi. Wewe utakuwa umeshaepukana na hilo, kazi yako umeshaifanya, umeshaimaliza. Lakini mtoto wa kike unaenda naye mpaka pale utakuwa umemkabidhi mume wake. Ukamkabidhi mume wake, wewe dhima itakuwa imeondoka kwako wewe. Lakini hasa katika kumkabidhi sasa, hapo ndo shughuli ipo. Utamkabidhi nani huyu mtoto wa kike huyu? Utamkabidhi nani ambaye atayaendeleza yale ambayo ulikuwa unayafanya wewe kumfundisha binti yako, au aliyefanya mama yake kumfundisha binti yake katika mambo ya kheri? Nani ambao utampa mtoto huyu aweze kukaa naye, aweze kutunza ile heshima ile? Hapo ndo watu wanajichanganya, wanaingia katika mambo ya ajabu. Ndugu zangu katika imani, watu wanakuwa na tamaa katika tamaa ya dunia, lakini hawaangalii Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini, wala mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka nini. Angalia, siku moja aliulizwa Hasan al-Basri rahimahullah, mtu mmoja akaja akamwambia, huyu mtu alikuwa ana binti, wamekuja watu wa kuposa wako zaidi ya mmoja. Akaenda kwa Hasan al-Basri, alikuwa ndo shekhe wao, akamuuliza kwamba hivi ni nani ambaye nitamwozesha binti yangu? Wamekuja watu zaidi ya mmoja wanataka kumposa binti yangu, ni nani ambaye nimpe binti yangu? Sikiliza haya maneno. Hasan al-Basri akamwambia yule mtu, mimman yattaqillah, mpe binti yako mtu yule ambaye anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mwozeshe binti yako. Kwa sababu gani? Anasema kwamba fa in ahabbaha akramaha, ikiwa atampenda binti yako atamkirimu. Wa in abghadaha lam yadhlimha, anasema kwamba ikiwa yule binti yako, yule mtu atachukizwa na binti yako, hawezi akamdhulumu hata siku moja, kwa sababu ni mcha Mungu. Sijui tuko pamoja ndugu zangu tukimani, kwamba muozeshe binti yako mtu ambaye ni mcha Mungu. Yule mcha Mungu akimpenda binti yako atamkirimu, kila ikramu atampa. Lakini ikafikia kwamba yule binti akamchukiza yule mcha Mungu, yule mcha Mungu kwa ucha Mungu wake hawezi akamdhulumu binti yako hata siku moja. Imefikia labda amemchukiza mpaka kiasi kwamba anataka kumwacha, hawezi kumdhulumu katika kumwacha kwake, hawezi akamfukuza hata siku moja, atamtimizia haki zote zile ambazo zinatakikana kwa mtu ambaye amepewa talaka. Lakini kinyume chake sasa, ukamuoza mtu ambaye si mcha Mungu, yeye atamkirimu pale atakapokuwa amependezwa naye, lakini ikafikia amekosewa kidogo, basi anapituka mipaka katika kumfanyia dhulma yule binti, kwa sababu hana ucha Mungu. Lakini watu wa namna hii, ndugu zangu tukimani, wako wapi? Watu hivi leo wanaangalia maslahi ya dunia. Wakipatikana watu wawili, mcha Mungu na yule ni tajiri, mcha Mungu mara nyingi wanacho kidogo kile ambacho wamepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye ataangalia wapi maslahi yatapatikana. Mimi siku nikihitaji nitaenda kwa nani?
Hata kama mtu haswali, anajua kabisa haswali, mlevi, atampa binti yake. Kama alikuwa anajihifadhi yule binti siku mbili tatu, akishazoea basi weka nguo zako pembeni huko, chukua hizi vaa. Tena anatumia na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Chukua nguo hii, weka hii huko pembeni. Hapo huko kwangu lazima ufuate utaratibu wangu. Kama alikuwa na swali, wewe mambo ya kuswali swali nini bwana? Twende tutoke tu tuzunguke huko tuangalie dunia inavyoenda huko. Utakuta binti alienda ni mcha Mungu, mwaka unazunguka miwili, anarudi nyumbani kwako ana vitu ambavyo ni vya ajabu. Kwa hiyo ili kumuokoa binti au kumuokoa mtoto wako wa kike ni kumwozesha yule ambaye ni mcha Mungu. Ndugu zangu katika imani, ukishampeleka pale, basi ujue kwamba moyo wako uko salama kabisa, kwa sababu ibada zile ambazo ulimfundisha ataendelea kuzifanya na atafundishwa na zingine ambazo alikuwa hazijui, ataendelea kuzifanya. Kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni yule ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, mwozesheni. Hadithi inaendelea. Kwa hiyo akaja kijana mnamridhia dini yake iko safi, sio dini tu peke yake na tabia yake, huyu anafaa kuozeshwa. Akawa na dini, usije ukatosheka hapo, angalia na tabia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaenda msikitini anaswali, lakini tabia ni mbovu mbovu kiasi fulani, tena mbovu kabisa. Vitu viwili lazima viendane pamoja, dini na tabia yake. Ukimpata wa namna hiyo, wala usije ukataradadi hata siku moja, usije ukarudi nyuma hata siku moja katika jambo kama hilo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, inatakiwa sisi Waislamu tuwe na utaratibu, kwa sababu tumeshawekewa utaratibu. Qur'ani iko mbele yetu, maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako mbele yetu. Sisi ni kazi ya kuchukua na kufanyia kazi. Hakuna cha kusema kwamba labda nianze kuhangaika huku na huku. Kama hukijui ni wewe hukijui, lakini kipo cha kheri. Ulizia wanajua, wakuelekeze ili uweze kufuata mstari ambao uko sawa sawa, ili uweze kufaulu katika dunia hii na akhera, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kwa huu muda ambao tumeutumia, takuwa muda umeshamalizika. Ninachomalizia nasema kwamba ndugu zangu, kila mmoja wetu wasia huu asije akausahau. Kila mmoja wetu awe anaiangalia nafsi yake inaenda sehemu gani, inafanya mambo ya kheri. Kama inafanya mambo ya kheri, amshukuru Allah na muombe aendelee kufanya mambo ya kheri. Kama ameteleza, basi afanye haraka kurudi, kwa sababu tunaambiwa kwamba kul ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, hilo halipingiki. Wa khairul khata'in at-tawwabun, lakini walio bora wale ambao ni wenye kukosea ni wale ambao wanatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo utalitengeneza daftari lako lina mambo yaliyo mazuri ya kukuingiza katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanazihesabu nafsi zao, na Allah atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wema ambao wataingia katika pepo yake, na vile vile Allah, wale ambao ni wagonjwa basi awafanyie wepesi waweze kupona, na wale wenye matatizo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala aondolee matatizo yao, na wale ambao hawana kazi basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie wapate kazi ili waweze kupata riziki ambayo ni ya halali. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallah.